Bisimu iko wapi?
Mimi sijui kaka.
Mimi sijui kaka, kudekadeka sijui ni. Tunaenda kushamba, tatukuta kule kushamba.
Ah ah. Mimi siendi shamba.
Nini? Na wewe ndio unakuaga na mabizo ya vitu vya mingi mingi. Utajijua huko.
Lakini kaka, mimi nimechoka na jinsi kama naumwa hivi. Ndio maana siendi shamba.
Hmm? Unajisikia nipi?
Lakini kaka, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia.
Kitu gani?
Lakini nahisi uoga.
Sio uoga. Cha mbaya au kizuri?
Sijui kama utachukulia aje.
Wewe unajua kama uko dada yangu na hakuna chochote kile utaniweza kasema ni aache kukusupport. Niambie kitu gani?
Lakini inabidi kwanza nilete kitu kakae.
Eh, hii asubuhi.
Eh.
Bea, ukumbuke kama niko naenda kushamba. Sema sasa.
Kaka. Unajua nini kaka? Jana mimi nimesikia uoga kuambia nini kaka Bisimwa. Kwa sababu naona kama kaka Bisimwa ni mtu mkali. Kweli kaka, mimi nimepata mchumba.
Nini?
Nimepata mchumba. Sasa kaka, kweli nilikuwa nataka umwambie kaka Bisimwa, maana yeye sijui kama anaweza kanielewa kirahisi. Na isitoshe mchumba mwenyewe anaitwa Ngoga, jirani tu hapo.
Ngoga?
Ona ni
Oya mani, nyamaza mani, usiseme.
Sawa, kama unataka nisiseme nipatie changu niende.
Mimi wasikie mani.
Nipe nende.
Usike kama mtoto bro, vitu gani wewe?
Nipe nende sasa unataka Ona nipatie lare nende wewe.
Nimeacha ku nyumba. Mani nabishyize mu rugo mani. Sikia. Je amafaranga nasize mu rugo mani. Isi mani. Kandi weza kubona mani uzanca inyuma.
Davi. Davi.
Uzatuma nje mani. Oya. Mani ngenda dukeya gusa.
Nipatie nende.
Dukeya gusa mani nitwo mfite mani.
Da. Ni
Ay mani unagise kumvura.
Ngoga. Kwa hiyo sasa ulikuwa unahitaji nini? Hivi ushajisikia kuolewa?
Sasa kaka, mtu akipata mchumba inabidi niolewe tu, maana mimi siona ambacho ninachokifanya hapa nyumbani.
Waangalie vizuri, maana vijana wa leo. Sawa.
Kaka, Ngoga ana shida yoyote, ni kijana mstaarabu tu.
Sawa, niache sasa niende kushamba, mengine tunaongea na Bisimwa, sawa?
Sawa, inabidi umweleze kaka.
Sawa, tutajua la kufanya, lakini ndakwambia Bisimu mwambie atanikuta kushamba, sawa?
Sawa.
Hapo hiyo ingine yako Tajua jinsi ya kuifanya mimi na Bisimwa.
Sawa.
Katia.
Lakini weye leta kwanza nikuoneshe. Leta nikuoneshe weye. Oya.
Ona.
Leta kwanza.
Na hizi kwa
Leta kwanza nikuoneshe mara.
David. Na hizi bado sijaenea.
Nisongeze kuona.
Kesho narudi.
Nisongeze kuona.
Nache ai tena. Unakuwa ai.
Ndio jamaa man, imagine hivi natumikia bure tu man. Pesa yote hii wiki yote pesa una kile jamaa kinaniba nazo.
Unaona kichwa changu?
Eh.
Kosa pesa sasa unakula pesa watu afu unashindwa kurudisha kwa nini?
Silikuwa nishampatia, nilikuwa nataka yeye atoe kidogo na acheze zingine kidogo, lakini yeye anaenda nazo zote. Nenda fanya.
Nenda Nenda ukashtaki.
Nilikuwa na matope mkono. Hapana, na wewe ndio uko.
Wenzako wanafuga ng'ombe kwa wanafuga nywele.
Hapana. Ah, kwa hivyo nataka nichamba juko na upara maana ni? Eh?
Unakiona
Akili ni nywele.
Nenda ukaulizwa kwambia kama akili ni pesa mzee.
Ah, bro, man, fanye kazi man. Kwanza na wewe kuya ponda hapa nyuma.
Hey. Mama we. Mauchafu kila siku nawaambia hawa watoto waotoshe mauchafu kwenye mlango, hawataki kusikia. Nyumba yenyewe imeshazeeka, umaskini wenyewe umetutesa. We, Nova. Nova, sasa wewe utaamuka.
Yaani hata adabu una. Sinzi wabikuye da. Ako kasuzuguro wakakuye he?
Shaga.
Ana tekirikishagana kabisa. Ha?
Hata kama.
Eh.
Jana nilikuja nyuma na nilikuwa na vitu vya kukuongelesha. Sasa wewe ukakuja nyuma, niko na mchoko sijui nini. Haupashi kunifundisha adabu kama vile mtoto mdogo na niisha kuwa na mandevu. Kesho kesho yake ndaweza nikakuletea nani huyu. Unajua nicheke mweusi.
Acha nicheke. Eh?
Ya, tuachane na hayo.
Eh.
Kuna habari.
Yatangira ya miazi kabisa. Habari tena? Eh?
Wewe wa kwanza, mimi nafuatia. Bella naye njo mzigo kwa mama aliyefariki.
Ah, nataka kunikumbusha?
Sio kukukumbusha kaka.
Gani ule ya kuleta?
Bella njo anapigaga hapa. Bella miaka yake ukienda angalia miaka yake, hata na mimi anayefuatia sijakuwa wa kuoa.
Ehe.
Lakini mtoto mdogo kama vile Bella ni wa kupendana na kuhitaji eti aolewe. Unavionaje kaka?
Kuolewa? Anataka kuolewa na nani?
Si Bella jana nikiwa nakuulizia, nataka niende shamba. Halafu ananiletea habari eti umwambie kaka nasikia woga, mimi najisikia kuolewa, eti kama ni Ngoga, huyu Ngoga ule nani, ule mtoto mrefu hivi wa ule mzee.
Ngoga?
Eh, ule mtoto wa ule mzee anashindaga kunyumba, habana chochote kile, ni kama sisi hapa.
Ule mwana majirani alira.
Eh, huyo huyo.
Nanga mwazi yugo. Niambi?
Akanambia eti nikwambie. Lakini mie kaka, bako na mzee pale.
Telindire, telindire. Subiri kidogo. Sasa wewe unataka kuniambia Bella huyu dada yetu huyu anataka kuolewa na, ulisema nani pale?
Si Ngoga, ule mtoto wa ule mzee.
Ngoga. Sasa Ngoga. Sasa kwa nini Bella hajakuja kuniambia?
Baba, njoo nikusha.
Sasa ngoja nikwambie. Tatizo ya Bella ni kuwa mkimya sana wakati ana maneno mazuri.